90 zimemalizika. Young Africans wameshinda goli 4-0 dhidi ya Zalan FC. Niko na mzee Msumi. Heshima yako.
Sasa za kutwa.
Salama.
Heri.
Ushindi mnono huu.
Hapana. Huu ni mwanzo wa safari. Kwa sababu bwana mechi kuna mechi mbili. Hii ya kwanza tuangalie game ya pili. Lakini kikubwa nilichokiona kwamba timu yetu kuna maeneo bado haijakaa sawa sawa. Mwanzo mipira mingi walikuwa wanapoteza, walikuwa hawana umakini. Lakini najua yule mwalimu atalifanyia kazi. Na lakini wana Yanga usitegemee mafanikio ya ghafla tu. Mafanikio yote huwa yanaandaliwa. Kwa sababu huu ni mwanzo. Tuwe wavumilivu, lakini timu inaonekana kwamba ina dhamira njema.
Kipindi cha kwanza tuliona Yanga kama walikuwa Zalan wamewazoea Young Africans. Inawezekana performance ya timu ambayo wamekutana nayo ilikuwa down na ndio maana wao pia waliingia hivyo hivyo.
Hapana, ndio maana nisema hivi kipindi cha kwanza kwamba Yanga kulikuwa na makosa mengi yanafanyika. Nadhani kipindi cha pili baada ya kutoka ndani waligundua makosa yao na wakaanza kucheza kwa nini, kwamba wana Yanga wanataka nini au wao kama wachezaji majukumu yao nini kwa yatimiza. Lakini kikubwa tu ni waombe wana Yanga, hii mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili tujitokeze kwa wingi, kwa sababu hii ni ya kwao. Kama ni kipato tumewachangia wao. Kwa hiyo ni vyema basi na mechi ya pili tuje kwa wingi kusupport timu.
Okay, performance ya Fiston Mayele toka jiunge na Yanga kuwahi kufunga magoli matatu. Leo hatimaye ameweza kufunga magoli matatu. Umejisikiaje kwa Fiston kufanya hivyo leo?
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mastreka katika Yanga, Mayele ni striker. Sio kwa mechi nyingi muangalie. Mechi ngumu yeye anakuwa anafanya maamuzi. Sasa anasema ni vyema kama atapata msaada mbadala, apewe pasi zinazotakiwa kama pasi kipindi cha pili. Tegemea kwamba atatufungia magoli mengi. Lakini tusibweteke.
Hakika hiki kipigo kimewafaa leo.
Mimi siwezi kuwadharau. Na nasema kwamba mashindano kila unavyocheza jua kwamba ugumu utaongezeka. Pia na hawa leo utapotoka hapa utapokwenda kwao, utapokamini kwao, kuna vingi watajifunza na utaona uzoefu wao kwa wapi na wapi watajiboresha. Kwa maana mechi inakuja ni ngumu zaidi. Kwa hiyo wana Yanga tujitume, tujitokeze kwa wingi kujaza uwanja huo.
Shukrani sana.
Asante.